Wakazi wa Vihiga kwamba Raila ndiye anastahili kuwa rais wa tano wa Kenya kutokana na jinsi alivyojitolea kupigania taifa hili.
Kulingana na vile tulikubaliana Kakamega, tulisema kwamba tumeangalia viongozi wote wamesimama kwa kiti cha president ya Kenya na tumeona Raila Amolo Odinga ndio anatosha. Tukasema yeye amepigania hii nchi kwa miaka mingi, na yeye ni mtu mtulivu na ni mtu wa kusamea wale hata wale wanamtendea madhulumu, wanamdhulumu.
Kwa upande wake, gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya alimsuta naibu wa rais William Ruto akisema kwamba hatoshi kuwa rais wa Kenya.
Watu wa Western tuliamua wakati tulikuwa na wazee kule Kakamega tarehe 31 Disemba, baadaye tukakutana tena kama viongozi tarehe 31 Januari, ndio tukaamua njia ya Waluhya, njia ya watu ambao wanaishi na sisi hapa Western ni njia moja, hiyo ni njia ya Azimio, ni njia ya Raila Amolo Odinga.
Mkutano huo ulihudhuriwa pia na gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati, mwenzake wa Kisii James Ongwae, kinara wa DAP Kenya Wafula Wamunyinyi, wabunge Ayub Savula, Chris Omulele, Godfrey Osotsi aliyekinai urafiki kati ya William Ruto na Musalia Mudavadi, miongoni mwa viongozi wengine. Lengo kuu la kongamano likiwa kufafanua sera za Azimio la Umoja na makubaliano ya kumwidhinisha Raila Odinga kama chaguo lao la mwaniaji wa urais kwenye uchaguzi ujao.
Nataka kuambia kila mtu yoyote mwenye yuko hapa kwa rais wa nchi ana haki ya kuingilia succession politics in this country. He has a democratic